Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi, kwa maoni zaidi, nicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utanitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 07 plus jumlisha 255 713728736. Utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kama unahitaji ushauri pamoja na video za style za mapenzi, basi utaweza kunipatia kutoka katika namba yangu ya WhatsApp. Leo nimekusogezea kufanya mapenzi masaa matatu bila kuchoka. Fanya hivi. Kuna hatua au kuna njia ya kuweza kufanya mapenzi masaa matatu bila kuchoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba unafuata hatua gani ili uweze kufanya mapenzi masaa matatu bila kuchoka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mkeo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba kuna hatua au kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ili uweze kufanya mapenzi masaa matatu bila kuchoka. Hatua ya kwanza kabisa ni kwamba fanya maandalizi ya kutosha. Tufahamu kwamba unapomwandaa mwanamke na wewe pia unapokuwa unaandaliwa, hali hiyo itafanya uweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo itafanya kila mmoja aweze kuhisi hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili kila mmoja aweze kusisimka zaidi wakati mnapokuwa mnapapasana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba jambo la msingi, au kama unahitaji kufanya mapenzi ndani ya masaa matatu, basi ni vizuri zaidi kufanya maandalizi ya kutosha wakati mnapokuwa mnashiriki au wakati mnapokuwa mnataka kushiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, badilisha staili mara kwa mara. Unapokuwa unafanya mapenzi, hakikisha unakuwa unabadilisha staili mara kwa mara. Hali hiyo itamfanya au hali hiyo itafanya kuweza kudumu masaa matatu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba unapokuwa unabadilisha staili mara kwa mara, hali hiyo itafanya kila mmoja aweze kupata raha zaidi, na hali hiyo itafanya kila mmoja aweze kuhisi muda mwingi au muda mrefu wa kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutambua kwamba hii ni hatua muhimu sana kuifahamu kwamba mnapokuwa mnabadilisha staili, hali hiyo itafanya muweze kudumu masaa matatu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Lakini lengo kuu ni kwamba mwanaume ndio huwa anachoka haraka. Kwa hiyo unapokuwa unabadilisha staili, basi itapelekea kuweza kudumu masaa matatu unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba baada ya kupizi, rudia raundi nyingine. Tutambue kwamba raundi ya kwanza kwa kila mwanaume mara nyingi lazima mwanaume aweze kukojoa haraka. Wengi wao huwa hawafikishi dakika 10 mpaka 15. Kwa hiyo sio tatizo kufikisha dakika 10 au kutofikisha dakika 10 au kutofikisha dakika 15, sio tatizo. Lakini ni kwamba unapomwaga bao la kwanza, basi ni vyema zaidi ukarudia bao la pili, ili hali hiyo itapelekea kuweza kudumu masaa matatu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka, kuna watu ambao wakishapizi mara ya kwanza, basi unakuta hata kurudia bao la pili inakuwa inawaletea ugumu zaidi. Kumbuka, kuna dawa nyingine ambayo inaweza kusaidia maji. Maji pia ni sehemu mojawapo ya dawa ambayo inaweza kusaidia kubusti zaidi wakati unapotaka kufanya raundi ya pili ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapotumia maji baada ya kumwaga bao la kwanza, hali hiyo itafanya kuweza kurudia bao lingine na kuweza kumfanya kila mmoja kuweza kufurahia zaidi wakati unapofanya au wakati uume unaposimama, mwanamke atafurahia zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine ni kwamba vuta pumzi taratibu, usipumue kwa kasi sana. Vuta pumzi taratibu, usivute pumzi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya au itakufanya unapokuwa unapumua taratibu, hali hiyo itafanya kuwa na pumzi ambayo utakuwa unaweza kupamba.
Kwa hiyo ni njia mojawapo nzuri sana ya kuweza kuifanya, au ni njia au ni hatua mojawapo ambayo inaweza kufanya ukaweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama unahitaji kudumu zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ndani ya masaa 3, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba usiwe unapumua kwa haraka haraka wakati unapokuwa na pampu. Ni vizuri zaidi ukawa na pampu alafu unapumua kawaida sana, usipumue kwa haraka haraka zaidi, itafanya uweze kukojoa. Ukipumua kwa haraka haraka itafanya uweze kukojoa kwa haraka zaidi, lakini unapokuwa unapumua kwa pasipo na kasi zaidi inafanya hata nani kuweza kukojoa inakuwa inapelekea kwa muda mrefu zaidi. Na pia jambo lingine, punguza mawazo ya vitu vingine. Unaweza kuwa unafanya tendo la ndoa lakini huku unafikiria kodi, huku unafikiria karo ya mtoto wako. Hali hiyo itakufanya usiweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba epuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kuwaza mambo mengine, waza wakati huo kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni vyema zaidi ukafuata vitu kama hivi ambavyo nimezungumza ili uweze kudumu ndani ya masaa 3 wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya hivyo ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ni vyema zaidi kutambua kwamba ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kujipatia huduma hiyo. Na pia kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.